Wewe mwanamke uko serious kweli? Wewe angalia sasa hivi saa 10 toka asubuhi hujapika, unafua nini sasa hivi? Saa 10 unafua.
Lakini mume wangu nilikuwa na kazi nyingi. Sasa hivi nimeweza kufanya usafi ndani, nimepika chai na malizia kufua.
Kazi zilikuwa nyingi wapi? Hizo ni kazi zako, unapaswa uzifanye tena kwa wakati. Angalia mimi sasa hivi natoka kazini, nimechoka, hamna hata chakula kule. Afu eti nimeoa, nimeoa nini?
Nisamehe mume wangu, karibu ndani.
Hapa kama kupigwa nimepigwa. Hapa hamna mke.
Hey! Dunia simama, tupakie vituko vipya, maana hivi vya zamani tumeshavizoea. Tumzima ovyo hivi, unashindwa kutofautisha kati ya mke na mkeka? Hujui nani yako?
Nisikilize wewe kuku wa kisasa. Huo uzeruzeru wako nitakupiga kofi sasa hivi utaongezeka. Mambo ya mimi na mke wangu unayaingilia yanakuhusu nini?
Ukweli unauma, usiambiwe. Sasa hapo kuna tofauti gani kati ya mdada wa kazi na mke wako? Huyu ni mke wako, umemtoa kwao, umemlipia kila kitu aje hapa, na hapa amekuja kazi yake ni moja tu, kutumikia na kukuzalia. Hivyo vingine anafanya kama mapenzi tu kukusaidia. Kama vipi jiongeze.
Sasa wewe yanakuhusu nini? Usimemlipia mahali mimi.
Hivi unajua kutofautisha kati ya mahali na mshahara? Ngoja sasa nikutofautishie. Mahali analipwa mwanamke akiolewa, anailipia ile sehemu ambayo atakaenda kumzalishia mume wake na kumwongezea ukoo wake. Upo? Na mshahara analipwa mtu anapofanya kazi. Sasa wewe unataka kunipiga mimi? Mke wako tu umeshindwa kutofautisha kati ya mke na mfanyakazi. Sasa kunipiga mimi utaweza? Jaribu uone.
Hivi unataka niende jela? Nakuuliza, unataka niende jela?
Nipige.
Fuata ya kwako. Achana na ya kwetu. Sasa nisikilize na wewe. Endelea kusikiliza upumbavu, ujinga wanaokufundisha hao. Hapa kazi utafanya. Mimi sikulipa mahali kwenu, afu uje hapa sijui unasubiri kuzaa. Kuzaa hata kuku anazaa. Wewe vipi?